Mimi nimeombwa kuja kufungua semina hii, na semina hii inazungumzia mambo mawili makubwa. Inazungumza juu ya malezi na maadili. Moja linategemea lingine, linaanza malezi halafu linakuja maadili. Mimi sio mwana falsafa, lakini katika vitu siamini kwamba kuna maadili mabaya. Neno maadili ni neno zuri. Ukiangalia vitabu vya dini, ukisoma Kurani, ukisoma Biblia, hata ukisoma vitabu vya Kihindu kinachoitwa Gita, maadili ni jambo jema, na jambo jema huwezi kulihusisha na jambo baya. Hakuna maadili mabaya, kuna malezi mabaya, kuna tabia mbaya, kuna mwenendo mbaya, lakini hakuna maadili mabaya. Maadili ni jambo jema ambalo sio tu jamii inatutaka tuwe na maadili mazuri, lakini hata vitabu vya Mwenyezi Mungu vinazungumza juu ya maadili. Na ninyi mashahidi, maadili yanapatikana kutokana na malezi, yanapatikana kutokana na mafunzo. Na wanaofanya kazi hii ya kujenga malezi mema na maadili, kwanza ni familia. Ndio maana tunasema malezi. Pili, jamii kwa ujumla wake ina dhamana ya kujenga maadili kupitia malezi. Tatu, tunapokwenda shuleni, kwenye vyuo, tangu shule za kindergarten mpaka tunapofika vyuo vikuu, ni sehemu ya malezi yanayojenga maadili. Maadili na malezi vile vile zinajengwa na taasisi mbalimbali. Na taasisi moja kubwa sana inayojenga malezi ni serikali vile vile. Kwa hiyo maadili ni jambo muhimu sana katika maisha yetu ya binadamu. Ndio maana vitu vingi havisisitizwi, lakini jambo moja kubwa sana linalosisitizwa ni maadili. Hatusemi kuna maadili mabaya, ila tunasema kuna mmomonyoko wa maadili. Maanake kiwango cha maadili kimeshuka. Wengi wetu humu ndani ni viongozi, na sisi kama viongozi tunatakiwa kuwa mfano wa maadili, na hasa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kuepuka mambo yote ambayo yanakiletea sifa mbaya Chama cha Mapinduzi au yanawaletea sifa mbaya wana CCM pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na sisi viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi tunatakiwa wakati wote kuwa mfano kwa kauli zetu, kwa vitendo vyetu na kwa maisha yetu, kuwa mfano wa uadilifu. Kila anayetuona tuwe ni tafsiri ya maadili, tuwe ni tafsiri ya sifa za uadilifu.
Na hata kauli mbiu zilizokuwa zikitolewa na viongozi wetu walioliongoza taifa hili, tukianza na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, zilikuwa zinaakisi umuhimu wa maadili. Na ndio maana kila wakati tukitoa mfano au tukitaka kurekebisha jambo, tutasema hivi: Mwalimu alisema hivi, Mwalimu alikataa hili, Mwalimu alitupa nasaha akasema hivi, kwa sababu alikuwa ni mfano bora wa uadilifu kwa kauli zake, kwa vitendo vyake na kwa maisha yake. Mtu mwenye maadili ni mtu mzuri, ni mtu muungwana, ni mtu anayejiheshimu na kuheshimu wenzake, ni mtu ambaye amejaa sifa, mtu mwenye maadili. Kwa hiyo sisi sote tunatakiwa kuwa na uadilifu katika maisha yetu ya kila siku.